Hivi ni kweli Rayvanny ameamua kututambulisha rasmi mke wake mtarajiwa Paula? Oh, mimi sijui. Usiku huu ikiwa saizi ni saa 8 usiku, Rayvanny ameweza kuposti picha aliyopiga yeye pamoja na Paula, picha mbalimbali zikimuonesha yeye yuko na Paula, na katika picha hiyo caption inasomeka kama inavyofuata: "Even these flowers are jealous of your beauty. Happy birthday Bonnie." Na mwanadada naye akaisoma kwa madaha kama namuona vile, kisha akajibu "Thank you Clady, I love you." Kwa hiyo nafikiri wewe mwenye jibu unalo hapa eh? Ilisemekana kwamba wawili hao walishawahi kutoka kimapenzi, video zikavuja na figisu skendo za hapa na pale, mixa kupelekana mapolisi, lakini mwisho wa siku mambo yalizimwa yakawa kimya. Harmonize naye alikuwa ni moja kati ya watu walikuwa wanashinikiza sana Paula, I mean Rayvanny aweze kupelekwa polisi, lakini kumbe ikaja kusemekana na Harmonize naye alikuwa anamtaka Paula. Lakini sasa hivi bana, mambo ya kufuta tattoo yakiwa yanaendelea, huku tunaona mahaba moto moto Paula na Rayvanny, lakini mpaka sasa hivi hakuna uthibitisho wa moja kwa moja kwamba wawili hawa wako katika mahusiano kwa sababu hakuna aliyetamka waziwazi, japokuwa Paula ameweza kuandika I love you hapo, lakini je, who knows kwamba wawili wana mahusiano, na ukizingatia Paula bado ni mwanafunzi, japo watu washamtunga na jina Paula staki shule kwa sababu wamekuwa wakiwafanyia competition yeye pamoja na mtoto wa Mona Lisa ambaye anaitwa Sonia, na wakati anaendelea kucelebrate huko amefaulu, amekuwa sijui amepata division 1 huko ya form 6, huku mwanadada Paula yeye yuko busy na photoshoot. Kwa hiyo wamemtunga jina la Paula staki shule. Kwa hiyo sasa hivi tunaona amejiingiza moja kwa moja kwenye swala la mahusiano mzima mzima, na tukumbuke tu mwanafunzi huyu ashatoboa na kitovu na picha ametupostia jamani. Yote kwa yote, ni malezi, ni mazoea, mama yake anaenjoy kumwona mwana hivyo, na ndio maana anamruhusu na vitu vingine kama hivyo. Tukumbuke tu hata kufuta tattoo ni Paula ndio amegharamia, ametoa milioni 1 na laki kadhaa kwa ajili ya mama yake kufuta tattoo. Amezipata wapi hatujui, lakini habari ndo hiyo jamani. Usiku huu limetokea jambo, jambo lenyewe ndo hilo, Rayvanny amemposti Paula. Sasa hii ni kufunga midomo ya wambea. Okay, mi sina la ziada, usiache kusubscribe channel yetu hii kwa exclusive zote zinazoendelea. Bye bye.